Basi, wananchi wa Zombe hamjambo? Zombe hamjambo? Mbaitũ mwĩ aseo? Mwĩ aseo ĩngĩ? Mwĩai nĩ mũseo na mavinda onthe. Mwĩai ataĩwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono, Bwana Yesu asifiwe. Hey! Waswahili wanasema hayawi hayawi, yamekuwa ama haijakuwa? Ni leo ama si leo? Si ni leo? Leo ni ile siku. Unajua mimi nilikuja hapa Zombe, si namna hiyo? Wewe soja, wacha wananchi wakuje hapa karibu, wachana na hawa wananchi, hawa ni wadosi. Wakuje karibu hapo. Si ndio jameni? Mimi nilikuja hapa Zombe, si ndio? Na muliniambia mambo kadhaa, na ndio nimekujia hapa siku ya leo. Mimi nimesema ya kwamba hii Kitui haiwezi tena kubaki nyuma kwa mambo ya maendeleo. Kitui hoye! Kitui hoye! Mimi nimekuja hapa maneno manne ya muhimu. Mnanielewa? Nimekuja Kitui kwa sababu ya mambo ya barabara. Nimesema ya kwamba wakati tunapanga barabara za Kenya, lazima tupange barabara za Kitui. Nyie mnanielewa jameni? Na kwa sababu mliniuliza wakati nilikuwa hapa, mkasema barabara kutoka Chuluni mpaka hapa Zombe na iungane mpaka Mwitika. Mlisema hiyo barabara itengenezwe. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Sasa nimetafuta pesa ya kwanza 1.4 billion ya kutengeneza hiyo barabara kutoka Chuluni mpaka hapa Zombe. Na mimi nataka nimwambie waziri, kwa sababu yuko hapa, hawa wadosi wangu waliniambia ya kwamba hiyo barabara ikifika hapa lazima itembee mpaka Chuluni. Sasa wewe waziri, enda ongeza pesa tusukume hii barabara ifike kule Mwitika. Ama mlisemaje? Ama mlisemaje? Ni hivyo ama sivyo? Si namna hiyo? Leo vile vile nimekuja kumaliza ile barabara tulitengeneza kutoka kule Kibwezi, ilienda ikakwama mahali inaitwa Tulia kule. Sasa nimekuja kuisukuma kutoka hapo mpaka ifike Mbondoni, ndio muungane na ile barabara ya kwenda Garissa. Mnanielewa? Leo vile vile nimeenda kuanzisha barabara ingine kutoka kule Ikutha kupanda kwenda mpaka mahali inaitwa Kanziko. Nyinyi mnajua mahali Kanziko iko? Mimi naona kama hamjui. Alafu inatoka hapo inaenda mpaka mahali inaitwa Mutha. Alafu tutapigisha kona ikuje mpaka Mutomo. Si ndio? Na hiyo kazi yote ya barabara, mimi nimesema kilomita karibu 160 mpya ya lami tunajenga hapa Kitui County. Nyinyi mnanielewa jameni? Mnanielewa? Ni kwa sababu mimi nimesema ya kwamba serikali ya Kenya ni ya Wakenya wote. Hakuna maneno ya shares. Hakuna maneno ya kusema hao wako na share mingi na wale wako na share kidogo na ati wengine hawana share. Hiyo ni siasa ya ujinga. Ni kweli ama si kweli? Si nyinyi ni wananchi wa Kenya jameni? Na ndio nimetengeneza serikali ya broad based ya kuunganisha Wakenya wote bila ya kujali mipaka ya dini ama mipaka ya siasa ama mipaka ya sehemu. Sisi wote ni ndugu moja wa taifa moja la Kenya. Kitui, tumeelewana? Jambo la pili, mimi nimekuja hapa kwenu ni mambo ya stima. Nyinyi mnajua hii Kitui iliwachwa nyuma siku nyingi kwa sababu ya mambo ya stima. Wananchi wengi hawajapata stima hapa Kitui, ni kweli ama si kweli? Wananchi wengi bado wanaishi katika manyumba ambayo iko na giza. Tuko na vijiji iko giza. Tuko na sehemu nyingi iko giza, ni kweli ama si kweli? Na mliniambia ya kwamba tuwakishe stima jameni. Leo mimi nimefika hapa Kitui. Tumewapatia pesa 2.3 billion ya kuunganisha manyumba 20,000 mpya hapa Kitui County. Nyinyi mnanielewa? Na hiyo kazi nimekuwa hapa na waziri leo. Nilikuwa na waziri Opiyo Wandayi na PS wake leo, na tumekubaliana ya kwamba between now and June next year, 20,000 households in Kitui County will be connected to electricity. Munasema tuunganishe stima, tuweke mwangaza, tuondoe giza, ndio shetani ahame, ama namna gani? Kwani nyinyi watu wa Zombe, si mnajua shetani anapenda mahali iko giza? Si tuweke mataa, tulete mwangaza, tuondoe giza, ndio shetani awache kutusumbua, ama namna gani, watu wa Zombe? Namna hiyo. Na nimemwambia huyu muungwana, huyu rafiki yangu Nimrod Mbai, nimemwambia apange, atuambie ni kijiji gani haijapata stima, ni sehemu gani haijapata stima, ndio tupeleke stima huko, tuhakikisha kwamba hii Kitui, wakati Kenya inapiga hatua kwenda mbele, Kitui pia iko katikati ya hiyo hatua ya kwenda mbele. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? Jambo la tatu, mimi nimekuja hapa Kitui kwa sababu niliwaeleza ya kwamba tutakuwa na program kubwa ambayo inaitwa housing program. Na hiyo program kubwa ya housing itatusaidia kujenga manyumba, kujenga masoko, kujenga hostels na tuhakikisha kwamba Kenya inasonga mbele. Mimi nimekuja hapa kuwaambia watu wa Kitui, kutoka kwa housing fund tumewapatia pesa shilingi bilioni 15 kwa watu wa Kitui County. Na kwa hiyo pesa bilioni 15 tunajenga nyumba 6,000 hapa Kitui County. Tunajenga masoko 11 hapa Kitui County, ikiwemo soko yenu ya Zombe hapa. Na nimesema soko ingine ijengwe Chuluni. Na nimesema soko ingine ijengwe Mutitu. Ala, ama namna gani? Si ndio? Si tulikubaliana na Mama Mboga ya kwamba atafanya kazi mahali kuna heshima na stima na choo na meza na kila kitu mzuri? Mimi ndio nimesema masoko 14 mpya ijengwe hapa Kitui County. Leo asubuhi nime hand over soko ya kule Kamuongo, iko tayari. Mimi nataka Kamuongo. Nyinyi mnajua Kamuongo? Mahali iko? Iko upande gani? Upande hii ama pande hii? Pande hii. Mi naona nyinyi ni wanafunzi wazuri wa geography. Mnaelewa direction mambo vile ilivyo. Na hii ya Zombe, mimi nataka tuanze hii ya Zombe na tukamilishe. Tayari tumepatiana award. Mimi nataka wewe Bwana Mbai ufuatilie 6 months. Mimi nataka hiyo soko iwe imekamilika, ndio nikuje nipatiane kwa wananchi wa hapa. Zombe hoye! Zombe hoye! Tumesema vile vile tunawapatia shilingi 1.6 billion ya kujenga hostels ya watoto wetu, watoto wa university, watoto wa KMTC, watoto wa TVET. Na nimeenda hapa kwa TVET yetu ya Zombe na nimeona wanafunzi wachangamfu sana, na nimekubaliana na wao, mimi nitaweka milioni 150 tujenge hostels ya watoto wa Zombe. Zombe hoye! Zombe hoye! Na nimemwambia waziri tayari, Alice Wahome aweke kandarasi, tukuje tujenge hapo, kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba watoto wetu wanasoma mahali kuna heshima, mahali kuna usafi na mahali ambapo kuna usalama. Tunaelewana jameni? Mimi vile vile nimekuja hapa kuambia watu wa Kitui, tumekubaliana na gavana wenu maneno ya matibabu. Mimi nilisimama mbele ya Wakenya na nilisema tutabadilisha mfumo wa mambo ya matibabu. Ile mambo ya zamani ati mwananchi anauza ng'ombe yake, anauza mali yake, anauza shamba kwenda kulipa gharama ya hospitali. Tumesema hiyo mambo ikome. Mambo ya matibabu ni sasa kazi ya serikali ya Kenya. Nyinyi mnanisikia?
Si kawaida watu wanafanya harambee ya kufanya kulipa hospitali, watu wanauza ng'ombe, watu wanauza shamba. Sasa tumepitisha sheria mpya. Hawa wabunge tumepitisha sheria ine mpya. Sasa malipo ya hospitali, na nataka munisikize vizuri watu hapa Zombe, kwa sababu mimi najua bado kuna ukora mingi. Malipo sasa ya hospitali, wewe mwananchi usilipe bili yoyote ya hospitali, serikali ya Kenya itakulipia. Umesikia? Mimi nataka munisikize vizuri. Hapa iko mahospitali. Hapa kuna hospitali ya mission. Hapa kuna hospitali ya private. Hapa kuna hospitali ya serikali. Ni kweli ama si kweli? Wewe ukijiandikisha kwa SHA, sawa? Lazima ujiandikishe kwa SHA. Ujiandikishe kwa SHA, utaenda kwa hospitali. Hospitali yeyote. Kama wewe ni mgonjwa, uko na homa, malaria, sijui mgongo, sijui tumbo, sijui kichwa, eh? Unaenda kwa hospitali, unapiga foleni, unaonana na daktari, unapatiwa dawa ama unadungwa sindano, alafu utoke hapo uende nyumbani bila ya kulipa pesa yoyote. Mambo ya kulipa pesa ni mambo ya serikali ya Kenya. Nyinyi mnanielewa? Mimi nauliza nyinyi watu wa Zombe, kuna mtu anaenda hospitali kwa kupenda? Kuna mtu anapiga ripoti ya kwamba ugonjwa ikuje kwake? Si ugonjwa inatupata kwa bahati mbaya? Na katiba ya Kenya inasema, sehemu ya 43, section 43 of the Constitution of Kenya mandates the government of Kenya to make sure that every citizen has access to the highest level of health without having to pay. Nyinyi mnanielewa? Kwa hivyo wewe mwananchi, mi najua bado kuna mahospitali humu humu. Hospitali nyingi inalipisha wananchi. Ni kweli ama si kweli? Sasa wewe mwananchi usikize kutoka kwangu. Ukienda kwa hospitali, bora umejiandikisha kwa SHA. Kwanza nataka nijue wangapi wamejiandikisha hapa kwa SHA? Mumejiandikisha kwa SHA? Hey, nyinyi mko chonjo basi mbaya sana. Kwa sababu hapa Kitui watu ambao wamejiandikisha kwa SHA ni watu 417,000. Lakini bado watu karibu 700,000 hawajiandikisha kwa SHA. Wewe ambaye hujajiandikisha kwa SHA unangoja nani? Unangoja Yesu arudi? Ama unangoja nani? Ati kesho mtaenda kujiasili? Kesho, eh? Kila mtu ujiandikishe kwa SHA. Kama hujajiandikisha kwa SHA, ukienda hospitali utalipishwa. Lakini kama umejiandikisha kwa SHA, ukienda hospitali unalipiwa na SHA na serikali ya Kenya, wewe unaenda nyumbani. Nyinyi mnanielewa? Mtajiandikisha kwa SHA? Na nimepanga na Bwana Malombe vile tutapata equipment ya mahospitali zenu. Tumekubaliana vile madawa sasa itatoka Nairobi moja kwa moja mpaka dispensary, moja kwa moja mpaka health center. Hakuna ile mambo ya zamani ati madawa inakuja inangojea Kitui kwanza. Tumeelewana? Watu wa Kitui tumeelewana? Mtajipanga hapo kwa SHA, kwa sababu mimi nataka tulipie kila mmoja wenu. Mimi sitaki mwananchi tena auze mali yake, auze shamba yake, auze ng'ombe yake ati kwa sababu ya kwenda kulipa bili ya hospitali. Mambo ya hospitali, sikizeni watu wa Zombe. Hospitali, malipo ya hospitali ni haki ya kila Mkenya, sio starehe ya matajiri na watu wako na kazi na watu wako na uwezo. Ni kila Mkenya apate afya na hiyo afya ilipwe na serikali ya Kenya. Tumeelewana ndugu zangu watu wa Zombe? Mtafanya hivyo? Mtajiandikisha? Wangapi wataenda kujiandikisha kesho, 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 kesho? Very good. Sasa kesho mnajiandikisha hapa, na hata unaweza kujiandikisha kwa mtandao. Hakuna mambo mingi, you can register yourself online, kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba hakuna Mkenya anafungiwa nyuma. Tumeelewana? Hiyo ndio maneno mimi nimekuja kuwaeleza watu wa Zombe hapa. Maneno ya stima, barabara yenu hii, maneno ya masomo ya watoto wenu. Mimi ninaajiri walimu wengine. Kuna hapa walimu? Kuna walimu wako hapa? Sasa mwezi huu wa Disemba, mimi naajiri walimu 24,000 wapya. Sasa jipangeni nyinyi walimu, kwa sababu nimesema hatutaki mtoto hata mmoja wa Kenya akose kusoma.
Ndio nimeweka pesa nyingi kwa mambo ya masomo. Tumejenga madarasa 23,000. Tumeajiri walimu kufika sasa 76,000. Na mimi naajiri wengine 24,000 by January ili wafike 100,000. Kwa sababu mimi nimesema ya kwamba njia ya kuweka usawa watoto wa tajiri na watoto maskini wawe sawa ni kwa kupitia kwa elimu. Na ndio sababu hiyo tunaajiri walimu zaidi, tunajenga madarasa zaidi, tumeweka program ya funding mpya ya watoto wetu wa TVET na university, ndio kila mtoto wa Kenya apate nafasi ya kusoma. Nyinyi mnanielewa jameni? Tuendelee ama tuendelee? Tusomeshe watoto, tupange mambo ya hospitali, tuunganishe stima, tujenge barabara, tujenge hostel, tujenge soko. Wangapi wanasema tuendelee na kazi hivyo? Si ndio jameni? Ama mnasemaje? Unajua kuna majamaa wengine wanatubeba ufala. Nyinyi mnajua? Ati wanatubeba nini? Ati hawana mpango, hawana sera, hawana ajenda, hawana maono. Ati kazi yao, ati wanasema ya kwamba ati they have no plan. Ati kazi yao tu wanakuja wanasema one term, Kasongo must go. Sasa mimi nataka nikuulize, sio ni kutubeba ufala? Ati kuna watu wanafikiri sisi ni malenge. Ati wanakuja wanasema one term Kasongo nini, ati wafanye, wapatiwe serikali, ati waendeshe. Mimi nataka niwaambie hawa majamaa, Wakenya wako na akili bwana. Msitubebe ufala, msitubebe malenge. Kama hamuna ajenda, kama hamuna sera, kama hamuna mpango, ati one term Kasongo na nini, sisi tutawanyorosha asubuhi na mapema. Ama mnasemaje, my friends? Ama mnasemaje? Si ndio? Mi nataka niulize nyinyi watu wa hapa Zombe. Si nyinyi ndio mnachagua viongozi? Si nyinyi ndio mnachagua MCA? Na mbunge mnachagua? Na senator? Na governor? Na rais, nyinyi ndio mnachagua? Mimi nauliza nyinyi, wakati mnachagua kiongozi, MCA, mbunge, governor ama rais, mnampima na sura ama mnampima na kazi? Mnampima na sura ama na kazi? Mnampima na ukabila ama na kazi? Mnampima na chuki ama na kazi? Si mnampima na kazi? Kama mtu ako na mpango ya kujenga shule, inaonekana. Barabara inaonekana. Soko inaonekana. Stima inaonekana. Ama namna gani? Kama ni mtu ya pere, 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 one term, oh, sijui nini, nini, hawa tutawanyorosha mbaya sana. Ama ni aje, my friends? Ama mnasemaje? Si mnawajua hawa jamaa? Mpango hawana, sera, ajenda, maono, hata akili. Ala, yani kumbe mnawajua. Kumbe mnawajua wale majamaa wa ukabila na chuki na shares, wale majamaa wa kupinga kila kitu, ati wanapinga barabara, ati wanapinga housing, ati wanapinga SHA, ati wanapinga kila kitu. Hawa watu ni bure sana, lakini wacha tuwachane na hawa. Sisi tuendelee na kazi ama mnasemaje? Tuendelee ama tuendelee? Nasikizeni watu wa Kitui. Mimi nimekuja hapa kusimama mbele yenu. Hii Kitui, hii Ukambani imechezewa karata ya pata potea ya upinzani kwa miaka nyingi. Ni kweli ama si kweli? Yes. Na mimi nimekuja hapa kusimama mbele yenu kuambia jameni, kama kuna watu wazuri dunia hii ni watu wa Ukambani. Hata tukienda mbinguni, mimi naona nyinyi ndio mtatangulia. Si ndio? Lakini kuna watu wamechukua uzuri ya watu wa Ukambani, wakachezea karata hii ya pata potea na upinzani. Mimi nimekuja kuwatangazia siku ya kukaa kwa upinzani Ukambani imekwisha. Sisi tunatembea pamoja na nyinyi unyo kwa unyo, hapa kwa hapa, mbele na nyuma, kulia na kushoto, juu chini, mpaka tutengeneze serikali pamoja na nyinyi. Muko tayari ama hamuko tayari?
Mko tayari ama mko tayari? Tutembee pamoja, tuunganishe Kenya. Waswahili wanasema umoja ni nini? Si ni nguvu jameni? Tutaungana, tushirikiane, tuache ukabila, tuondoe chuki, tuondoe migawanyiko. Hebu nione wala anasema tutaungana pamoja, watu wa Ukambani. Harambee! Ati mnasemaje? Ati Ukambani mnasemaje? Na hapa Zombe mnasemaje? Na Kitui East mnasemaje? Hebu sema tena, mnasemaje? Tumekubaliana? Haya. Sasa tuko na viongozi wengi jameni. Na unajua mimi nimekuwa hapa tangu jana. Na mimi nalala hapa Kitui tu, mimi siendi mahali. Mimi nililala hapo jana, mimi naenda kulala hapo leo, mimi niko hapa kesho, mimi niko hapa kesho kutwa. Mpaka nyinyi lazima muanze kunizoea kwa sababu mimi niko area. Ama namna gani? Kwani mlikuwa mnataka niwe na haraka niende wapi? Eh? Si nikae hapa Kitui? Hata Kenya ile yote mimi naendesha tu kutoka hapa Kitui, no problem. Ama namna gani? Tuendelee ama tuendelee? Wacha nimuite rafiki yangu, ndugu yangu ambaye ni naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, anaitwa Profesa Kithure Kindiki.